Dhulumiana. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni ndugu. Ayuha nnas, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuletea huu Uislamu, yeye ni alimun hakim, ni mjuzi mno tena mwenye hikma. Akatuletea dini nzuri yenye utaratibu mzuri na mafunzo yaliyowekwa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala alipotufanya sisi Waislamu kuwa ni ndugu, akatuhimiza tutengeneze udugu wetu. Hakutuacha bila ya utaratibu, hakutuacha bila ya mafunzo yanayohusu huo udugu aliyotuamrisha tuwe nao, bali alituletea mafunzo mazuri yanayohusiana na udugu. Na hii ndiyo raha ya dini yetu ya Kiislamu na ndiyo raha ya Qur'ani. Dhalika natluhu alayka min alayati wadhikri alhakim, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, hayo tunayokusomea ni katika aya na ukumbusho wenye hikma. Raha yetu sisi iko hapo, kama mafundisho yetu yamekamilika na yamewekwa kwenye mpango na utaratibu mzuri katika kuyafikia yale ambayo nyinyi mnafundishwa, sio ovyo ovyo. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanautengeneza udugu na kuuimarisha, Allah subhanahu wa ta'ala akahimiza tuyafanye, na yale mambo ambayo yanavunja udugu na kuudhoofisha, Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza na kutukemea tusiyafanye. Hatukuachwa tu hivi hivi kuwa maadamu mshaambiwa nyinyi muwe ndugu, basi haya fanyeni tu mtakavyoamua. Hapana, tumewekewa utaratibu, tumewekewa njia ya kupita katika kuimarisha udugu, na tumekatazwa tusipite njia ya kudhoofisha udugu. Kwa hiyo kilichobaki kazi ni kwetu. Tukitaka kuimarisha udugu, basi kuna haya na haya na haya ya kufanya. Tukitaka kuuvunja udugu, kuna haya na haya na haya. Wewe fanya, vunja udugu, alafu uone madhara ya kuvunja udugu wa Kiislamu. Tawatajia mimi mfano ili mnielewe vizuri katika mazungumzo yangu haya, na mfano mzuri kabisa upo katika Qur'an, katika Suratul Hujurat. Pamoja na kwamba zipo aya nyingine katika sura nyingine, lakini mimi nitaichukua Suratul Hujurat kwa ufupi tu niwaoneshe uzuri wa mafunzo ya dini ya Kiislamu na jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyolipanga jambo la udugu wa Kiislamu. Tangu mwanzo wa sura hii ukianza kufungua kuna mafunzo mengi mazuri. Naweza kufungua ukasoma aya zile ukajifunza, lakini mimi nataka kuanzia aya ya 6. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 6 anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akikujieni fasik, akikujieni mpotofu na habari yoyote, basi ichunguzeni, msije mkawasibu watu kwa kutojua, msije mkawaadhibu watu kwa kutojua, mkawa ni wenye kujuta kwa mlioyatenda. Nukta hapo. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea msingi muhimu kuhusu kupokea habari, msingi utakaotusaidia katika kuimarisha udugu wetu, bali na mambo mengine ya dini na ya dunia pia. Msingi wa kuzichuja na kuzipokea habari. Kwa hakika kabisa, na si uongo, watu wengi wamefitinishwa kwa maneno ya uongo na maneno ya kutunga kutoka kwa watu ambao hawana nia nzuri na udugu wa wenzao.
Kuna watu kwa kawaida wao hupenda kuchukua habari kutoka kwa mtu mmoja na kuzipeleka kwa mtu mwingine, kutoka kwa ndugu mmoja na kupeleka kwa ndugu mwingine. Kwa ufupi ni watu wa mbea. Lugha hii mnaielewa hapa Nairobi, eh? Wafitinishaji ni professionals katika hiyo sekta. Na bahati mbaya katika zama zetu hizi wapo wengi ndugu walio wengi kabisa wamefitinishwa kwa maneno. Familia nyingi zimeharibiwa kwa maneno, watu wakachukiana, wakafarikiana kwa sababu kuna mtu mmoja alichukua maneno akayapeleka kwa mtu mwingine, au alichukua maneno kwa kundi hili la ndugu akayapeleka maneno yale kwa kundi jingine la ndugu, maneno ya uongo na maneno ya kutunga. Na huyu aliyefikishiwa habari hakuufuata muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, hakuchunguza habari, akazipokea, akagombana na ndugu zake, akatengana nao, akafarikiana nao. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Maneno yameharibu familia zetu na kuzivunja, na wafitinishaji wa kuzichukua habari na kuziongezea chumvi wapo wengi katika jamii yetu, wakaziharibu familia zetu, wakaharibu udugu wetu wa Kiislamu. Kwa nini wewe uchukue maneno hata kama yamesemwa kweli? Tujalie umekaa kwenye kikao, kwenye mazungumzo, mmoja katika ndugu akamsema mwenzake vibaya, ima awe ni ndugu wa damu au ndugu wa imani, kwa maneno ambayo hayana maslahi ya kumtuhumu tu. Kwa nini uyapeleke? Kama unataka kulitengeneza, basi kuna njia za kutengeneza, wewe liache tu kwa maslahi ya kuchunga udugu wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, aya inayofuata ambayo nazitaja aya hizi kuwaonesha utaratibu mzuri tuliofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuimarisha udugu. Hatukuachwa tu kwamba kuweni ndugu, bali Allah subhanahu wa ta'ala alituwekea utaratibu. Aya inayofuata katika sura hii ninayoisoma ni aya ya 9. Allah anasema, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ikiwa makundi mawili katika waumini yanapigana, basi yapatanisheni baina yao, na ikiwa moja la hao linamdhulumu mwenzie, basi lipigeni linalodhulumu mpaka lirejee katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na likirudi, basi yapatanisheni kwa uadilifu, yani fanyeni uadilifu, hukumuni uadilifu. Likirudi hili kundi likaacha dhulma kumdhulumu mwenzake, basi yapatanisheni kwa uadilifu na fanyeni uadilifu, hukumuni kwa haki. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wanaofanya uadilifu. Katika aya hii tunajifunza kumbe upo uwezekano wa waumini kukhtalifiana mpaka wakapigana, makundi mawili yakapigana, na ilitokea katika zama za masahaba. Ikhtilafu iliyotokea wakapigana, na bado walikuwa ni waumini, kwa sababu Allah anasema wa in taifatani minal mu'minina qatatalu, ikiwa makundi mawili katika Waislamu yamepigana, kwa upo uwezekano wa kupigana. Ikitokea hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha wapatanishwe ili warudi katika udugu wao. Kwa hiyo kupatanisha ndugu waliogombana ni jambo limehimizwa na ni jambo la kufanyiwa haraka. Hilo ni moja. Jambo la pili ambalo ni muhimu tunalofundishwa katika aya hii, Katika suala la kujenga udugu ni kufanya uadilifu wakati wa kupatanisha au wakati wa kuhukumu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika aya hii kwamba tufanye hivyo. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wanaofanya uadilifu. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa umeletewa kesi ya ndugu zako wawili, wawe ni ndugu wa damu au ndugu wa Uislamu, watu wamekhtalifiana wakaja kwako, kwa sababu wewe ni mkubwa katika familia, una busara, kwa sababu wewe ni shekhe, basi unaamrishwa ufanye uadilifu na usipendelee katika wawili hao. Ndugu wawili wanapotofautiana wakakhtalifiana, basi wewe fanya uadilifu baina yao. Na anayehukumu asipofanya uadilifu akampendelea mmoja kwa makusudi, basi hajatengeneza udugu wao. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii anasema, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, hakika hapana vingine, waumini ni ndugu, patanisheni baina ya ndugu zenu, tengenezeni baina ya udugu wenu na mcheni Allah ili mrehemewe. Aya hii ndiyo msingi wa udugu wetu, ndiyo tunatangazwa kuwa sisi ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tutengeneze udugu wetu na kupatanisha baina yetu.